Kuna vitu ambavyo umetuambia kwamba kullu muhdathatin bid'a,
Bid'a. Naam.
kila kilichozuka baada ya mtume
Twelve.
ni bid'a.
12.
Na kwa tuambia hapa, sio kila kullu inakupeleka katika upotevu.
Ni kweli.
Tukitazama maswahaba, kuna swali ambalo najiuliza mpaka leo, na kama kweli ni kila kilichozuka baada ya mtume ni upotevu, Qur'ani tueleze kwa muktasar.
Naam. Naam. Naam.
Qur'ani imekusanywa wakati wa mtume ama Qur'ani imekusanywa baada ya mtume kufa?
Ndio. 12.
Tueleze kidogo upande huu ili watu wafahamu kwamba sio kila kilichozuka baada ya mtume kinaweza kukupeleka motoni. Tueleze katika kipengele hichi.
Nitakuletea hadithi ambayo imeandika Imam Bukhari 4986 nambari za hadithi. Imam Bukhari amenukuu namna ilivyopokelewa Qur'ani, ilivyoandikwa, ilivyokusanywa. Na Bukhari amepokea kwa shekhe wake Abu Yaman Al-Hakam bin Nafi'i almaarufu Abu Yaman, shekhe wa Imam Bukhari. Hadithi imekwenda mpaka msimuliaji ni Zaid bin Thabit, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit amsimulia namna ambavyo al-Imam, namna ambavyo sahaba Abubakari alivyomuita nyumbani kwake. Kwanza aliyekwenda kwa Abubakari ni Saidina Umar. Baada ya vita ya Al-Yamama kule Najd, ilitokea vita ya Al-Yamama iliyoanzishwa na Musailamatul Kadhab. Baada ya mtume kufariki, alijitokeza jamaa akatangaza utume, yeye ni nabii, na akapata na wafuasi. Ikamlazimu Sayyidina Abubakari aandae jeshi la kwenda kupigana na yule bwana Musailama ibn Thumama ibn Kathir ibn Habib al-Hanafi, ndo nasaba yake Musailamatul Kadhab.
Mwamba huyo.
Hii kadhabu sio baba yake, ni mtume alimuita Musailama al-Kadhab. Sasa ile vita ilipelekea kufa maswahaba wengi sana. Katika hao ni Salim, bwana mmoja alikuwa amehifadhi sana Qur'an. Walipokufa wale, Omar alifunga safari kwenda kwa kiongozi mkuu wa Uislamu ambaye ni Saidina Abubakari, akamwambia innal qatla qad istaharra, vita imewaka, imeshtadi kule Yamama, na wameuawa mahufadhi wengi, maquraa wengi wamekufa kule, na hofu hii Qur'ani kama vita itaendelea hivi, Qur'ani hii itapotea. Sasa lengo langu nataka uikusanye hii Qur'ani. Unasikia? Yaani hichi kikao kimefanyika na watu watatu.
Watatu.
Watu watatu. Alikuweko Abubakar, alikuweko Umar, baadaye akaitwa Zaid bin Thabit. Lakini kikao kimeanza na Abubakar na Umar. Umar anamwambia amiri, vita kule watu wameuawa sana waliohifadhi Qur'ani. Sasa mimi hamu yangu na shida yangu hii Qur'ani iandikwe, ikusanywe, iwe kwenye kitabu kimoja, watu waendelee kusoma mpaka Kondoa ifike Qur'ani hii. Ya kutaja Kondoa, mimi ndo nasema Kondoa, maana yake mpaka huku itufikie.
Tayeb.
Abubakar akamwambia kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hoja iliyomaliza utata wa wale wanaosema hiki kitu mtume hakufanya. Lugha ya kusema mtume hakufanya ilimalizwa wakati wa maswahaba.
Hebu rudia tena kidogo hapa.
Nakwambia hivi, ukisikia mtu anakuambia hili jambo mtume hakufanya, lugha hii ilishamalizwa, hoja hii ilishamalizwa wakati wa maswahaba, tena maswahaba wakubwa, kipindi bora, Sayyidina Abu Bakar, Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amru ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Tayyim ibn Murra At-Taymi, ndio jina lake, nasaba ya Abu Bakar.
Do. Do. Ya Allah.
Nimeingia kidogo kumtaja huyu bwana. Sasa anaambiwa tukusanya Qur'ani, anamwambia Sayyidina Umari, kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi nitafanya jambo ambalo hakulifanya mtume?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka hapo unachosoma unalopata hapo, kwanza Qur'ani kuwa kwenye msahafu haikufanyika, hakufanya mtume, kisha haikufanyika wakati wa mtume. Kwa kauli ya Abubakari amwambia kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu.
Sallallahu.
Umeelewa somo hilo?
Nimekuelewa vizuri.
Vipi nitafanya jambo ambalo mtume hakufanya? Somo gani unapata hapo?
Naam.
Kwanza hili jambo mtume hakufanya, kisha halikufanyika wakati wa mtume.
Hakufanya. Wa mtume, naam.
Saidina Umar akamwambia Huwa wallahi khairun, huwa wallahi khairun, hilo wallahi ni bora. Maana yake kwamba mtume kutokufanya haimaanishi hicho kitu hakifai. Kwa kuwa tu mtume hakufanya basi ndio hiyo haifai, sio hivyo. Abubakar anasema Omar aliendelea kunirejelea neno hili mpaka Mwenyezi Mungu na mimi akaufungua moyo wangu ukaona lile ambalo Omar ameliona. Ikabidi nimuite sasa Saidina Zaid ibn Thabit ambaye alikuwa ni katibul wahyi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Omar amekuja hapa, amenambia, akamsimulia kile kisa, namna vita ilivyoshtadi kule, namna walivyokufa mahufadhi. Sasa nimekuita wewe, akamwambia wewe ni rajulun shabun aqilun la natahimuk wa kunta taktubu alwahya inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Sallallahu alayhi.
Akapewa natu hizi nne zaidi, wewe ni kijana una akili. Na hapa kwanza kuna somo, vijana wanatakiwa wasimame sana kuitetea hii dini. Vijana, angalia Abubakari hapo anataja kwanza wewe ni kijana, kwa sababu kwa nguvu ya ujana waweza kufanya harakati nyingi, na alhamdulillah mimi ni katibu wa vijana, wewe ni mwenyekiti wa vijana. Lazima tufanye harakati ya kuwarudisha vijana kwenye misingi na ufahamu sahihi, waache mihemko, waache mihemko tu ya kullu kullu, basi wanakusanya kila kitu. Hapana, kama itakuwa ni hivyo basi Qur'ani itakuwa ni upotofu, kwa sababu kwa kauli ya Abubakari anamwambia kaifa af'al shay'an lam yaf'alhu rasul, yani haya sio kwangu. Na bahati mbaya sana waweza kutoa darasa kama hii mtu akanishambulia mimi wakati mimi nataja watu wengine kule. Yani vita analeta sasa, anaacha mpira anakuja kunikanyaga mimi.
Yani manake anaacha kupambana na waliopokea hizi riwaya.
Tweb. Naam.
Manake wewe ni msimuliaji tu, umesimulia kutoka hapa kutoka hapa kutoka hapa, na hayo yote si ya kwako.
Tweb. Tweb.
Sasa nakushangaa rafiki yangu, unaanza kupambana na Ndoro, unaachana na kupambana na Alimamu Nawawi na kina Said Abubakar, Saidina Abubakar wa kina Umar, Zaid bin Thabit
Tweb. Tweb. Kina Umar, kina Zaid ibn Thabit, kina Bukhari ndio wameandika, na kina Bukhari wameelewa. Yani huu uelewa wa kwamba kila bidaa ni upotofu, sio uelewa wa maswahaba. Maswahaba hawakuelewa hivyo. Ingekuwa wameelewa hivyo wasingekusanya Qur'an. Angalia Abubakar anamwambia kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallam. Yani ukimsikia mtu leo akwambia hili hakufanya mtume, huyo ni mshamba kwenye dini kwanza. Maana ushamba umegawanyika. Kuna mshamba wa mjini, mshamba wa nini. Yani wewe bado ni mshamba kwenye dini kwa sababu huu mushkeli ushamalizika wakati ule. Abubakar anamwambia Umar kaifa af'alu shay'an lam yaf'alu, lakini Umar anamwambiaje? Huwa wallahi khairun. Maana yake ni kwamba ikiwa jambo lina kheri lifanye bila kuangalia mtume alifanya hakufanya. Hii ni kheri. Tukiacha kuikusanya sio kheri, huku kukusanya ndio kheri zaidi. Alipoitwa na yeye akasimuliwa na Abubakari kwamba Umar amenijia hapa, ameniambia tukusanya Qur'ani. Zaidi naye akamwambia kaifa taf'alani shay'an lam yaf'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtafanya vipi kitu ambacho mtume hakufanya? Zaidi naye alikuwa na fikra hiyo, lakini Abubakari naye akamwambia kama alivyoambiwa na Umar, huwa wallahi khairun, hilo wallahi ni bora, hilo wallahi Na Allah alishatuambia zamani tu katika sura Al-Hajj aya 77 kama sijakosea, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira.
ni bora. Allah.
Allah alishatufungulia mlango wa kufanya khairi bwana.
Kwa hiyo miamba iligota hapo.
Omar aliona hiyo aya mapema, akili yake ilifunguka, akaona Allah ametuambia rukuni, sujuduni, mwabuduni Mola wenu, waf'alul khaira. Swala si ni khairi, lakini ishatajwa kule mwanzo. Ibada zingine kina saumu, kina zaka, kina hija si ni khairi, zimetajwa kule waabudu rabbakum waf'alul khaira, yani ni khairi nyingine ambayo sio swala, ambayo sio zaka, sio saumu na mambo mengine ya khairi fanyeni. Ndio Umar anamwambia Abubakari, huwa wallahi khairun, hilo wallahi ni bora. Hata Zaidi alipokuja naye alipoanza kuleta ubishi, tutafanya vipi jambo ambalo mtume hakufanya? Abubakari akamkumbusha lile aliloambiwa na Umar, huwa wallahi khairun, hilo wallahi ni bora. Ndio kijana akaingia kazini kuendelea kukusanya Qur'ani. Yeye mwenyewe alikuwa hafidh, anakutana na mahafidh wengine kina Ubay ibn Ka'b, Abu Mundhir, kina Muadh ibn Jabal na wengine. Miamba mingi ilikuwa bado imehifadhi Qur'ani, mengine imeandikwa kwenye migome ya miti, kwenye mawe, kwenye ngozi, kwenye mifupa, kama Bukhari namna alivyoeleza. Ikakusanywa ikawekwa kwenye kitabu hiki, na aya ya mwisho au aya mbili za mwisho katika sura Tauba, laqad ja'akum rasul min anfusikum, hizi zile akaenda kuzikuta kwa bwana mmoja Khuzaima ibn Thabit.
Na hakuna mtu mwingine alikuwa ana aya zile kama alivyoeleza Zaid bin Thabit. Yani huku na tabaruku tu, lakini pointi yetu kwamba suala la kwamba mtume hakufanya, neno hili, mshkeli huu ulishamalizika kipindi cha maswahaba, tena wakubwa na bora kuliko sisi. Yani kwanza watu bora kuliko sisi, wakati bora kuliko sisi, na wakasema hii mtume hakufanya. Kwa hiyo lugha ya kusema mtume hakufanya, kama mtu anaendelea nayo ni ushamba tu. Yani hili neno nalirudia, kama mtu anaendelea na lugha ya kusema hii mtume hakufanya, ina maana wewe ukuona neno la Abubakari alipokuwa anamwambia Omar kwamba mtume hakufanya, akaambiwa huwa wallahi khairun, hilo wallahi ni bora. Maanake tufanye, mtume kutokufanya haimaanishi ni haramu. Mtume kutokufanya haimaanishi kwamba ndo haifai. Lazima suala lipimwe kwenye mizani ya sheria. Kama ni haramu kwa naswi, ndo tuone ni haramu, tusifanye.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo ni mazuri kweli kweli hapa. Kwa kweli umestafidi na umeenjoy, na tunasema kwamba umeelimika kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwamba Sheikh Muhammad Hussein Ndoro ameeleza hapa neno kullu muhdathatin bid'a, maana kwa upana wake, na ameeleza mifano na wale waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wakina Sayyidina Abu Bakar, Umar na Uthman, waeleleza hapa. Tumesema, tumesikia hapa hata mfumo wa Qur'ani, ukusanyaji wa Qur'ani ulianza mchakato huo baada ya Mtume kuondoka katika mgongo wa ardhi. Miamba hii ilikaa na ikasema kama ulivyosema wewe, Mtume hakufanya, lakini wakaeleza kwamba Sayyidina Abu Bakar na Umar kama tulivyomsikia Sheikh Muhammad Hussein, hilo ni bora, wallahi hilo ni bora, maadamu ni jambo la Mwenyezi Mungu na anataja Mwenyezi Mungu na ni jambo ambalo litaleta manufaa katika mgongo ardhi. Watu wengi wataelimika kwa elimu ama kwa lile jambo ambalo wameanzisha, kama mashindano ya Qur'an. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro leo yametangazika ulimwengu mzima, mashindano ya Qur'an, Mtume hakuwafanya wewe.
Sasa muulize mtu huku kukusanya watu kwenye uwanja, kisha ukawashindanisha, kisha ukapana zawadi, gari, nyumba, atuambie yoyote hili mtume alilifanya, alikusanya masahaba kwenye uwanja gani? Ni Baqi, ni wapi? Kisha akawashindanisha, kisha nani akawa mshindi, akapewa ngamia au nyumba au nini? Yani watuambie kwa riwaya yoyote hata dhaifu, yani hata riwaya dhaifu kwamba mtume aliyokusanya maswahaba kwenye uwanja fulani, ima ni Badri, kisha akawashindanisha, ima ni Abubakar ndio alishinda akapewa ngamia au akapewa nyumba. Yani nani? Au kipindi cha maswahaba wenyewe walijikusanya wapi? Lakini sisi ile hatupigi kelele, tunasema huwa wallahi khairu, hilo wallahi ni khairi kama alivyosema Uthman. Yani wao hawa jamaa zetu wanachagua vile ambavyo tunafanya sisi ndio hawavitaki, vile wakifanya wao sawa. Muulize mtu yeyote anayekukomalia kwamba ili mtume akufanya, amwambia yale mashindano yalifanyika uwanja gani, na hawa watu wanakwenda kusoma Madina, sijui wapi huko, anapewa na mtihani, anapewa na shahada. Haya, tuambie wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lini aliwakusanya maswahaba akawafanyisha mtihani? Kisha nani alishinda? Kisha nani alifeli? Kisha nani akaitwa dokturu? Kisha nani akaitwa sijui nini? Akapewa shahada ya kulia? Ni nani? Ni sahaba nani alipewa shahada ya kulia ya jamii ya nini? Kama ambavyo wenyewe zetu wana mashahada sasa hivi. Haya mashahada ni sahaba gani alikuwa na shahada?
Tayeb.
Mwalimu, hii hebu tuache unazi. Kuna lugha inaitwa unazi. Tuache unafiki fulani. Watuambie ni sahaba gani baada ya kushinda mtihani kisha akapewa shahada yake, ima ya thanawi, ima ya ibtidaia. Na yapo, na sisi hatupigi kelele, tunasema huwa wallahi khairu.
Naam. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako nimekuwa nimefikia tamati baada ya kuwa tumepata elimu kubwa sana. Naamini ndugu yangu mpenzi mtazamaji utaendelea kufuatilia channel yetu ya Babu Salaam Online TV kwa ambavyo inavyoendelea kwa kupata elimu bora kabisa, na tuko hapa na mwamba huyu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Ulikuwa nami ndugu yangu Ustadh Ramadhan bin Juma Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.